Tabu sana kuja shule, wengine hawaji shule kabisa. Changamoto nyingine hususan kuhusu umeme. Darasani umeme tunatumia sola, lakini ikishafika mida saa 3 inazima, hakuna. Mabweni ya wavulana kule hamna bweni la wavulana. Library haijamalizika, maabara kule haijamalizika. Mpaka sasa hivi library ya kuweka vitabu hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wenu kupitia hiyo.
Kwa majina naitwa Sada Maulidi, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kwanza hatuna nini, madarasa hayatoshi kwa sisi, kwa sababu unakuta wanafunzi wengi wanakuwa wanabana katika darasa moja, kwa hiyo madarasa hayatoshi. Alafu cha pili, madarasa mengi ni mabovu, unaweza kukuta wanafunzi anajisomea usiku nashuka nini nani notice board nashuka chini, naweza kumuumiza mtoto au nini. Pili, tunapata shida wakati mtoto akiwa anaumwa, shida usafiri kutoka hapa hadi kituo cha zahanati ni mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada wenu kama ikiwezekana, tuwe tupewe usafiri wetu binafsi.
Kwa majina naitwa Agnila Festo, nasoma form 2. Sisi hapa shuleni kwetu tunakumbana na changamoto mbalimbali. Katika shule yetu hamna uzio, unakuta muda mwingine wanafunzi yani hawaruhusiwi kuingia hapa shule, wanaingia hivyo. Shule yetu haina uzio, tunakuta walinzi mchana wanakuwa wapo. Pili, jiko pale jiko letu wanafunzi wa hostel hamna sehemu ya kutunzia vyombo, kwa hiyo tunapata shida kutoa vyombo kupeleka darasani. Tatu, hatuna viti wala meza, tunapata shida ya viti na meza. Nne, kule bwenini kule kwa wasichana wengine tunalala chini, hatuna vitanda. Maji bwenini hakuna, vyoo bwenini vimeziba. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu mtusaidie.
Kuna lingine?
Majina ya Maria Kasike kwa kidato cha tatu.
Mazeni.
Shida ya darasani shuleni kwetu hapa, walimu wa sayansi ni shida sana. Tunao sijui wanne tu, wachache sana. Kwa hiyo tunaomba tuongezeni na walimu wa maths.
Sayansi na masa.
Sasa asante, ndio hivyo.
Wavulana je? Naona labda niseme kama ambavyo sisi pia tunapitia kuangalia utekelezaji wa ilani.
Kwa majina naitwa Alfu Mokiwa. Changamoto tulizokuwa nayo, baadhi ya changamoto nilizokuwa nazo mimi ninazofahamu, baada wenzangu wengine washazitaja. Kwanza, jezi za mipira hatuna. Mipira ya michezo yote inabidi tuwe nayo, lakini mipira baadhi hatuna, mipira michache. Katika kucheza tunapata tabu sana. Wanawake, wasichana wanataka na sio wavulana tunataka, na jezi pia hatuna.
Asante. Asante.
Kwa kero na changamoto zenu ni wajibu.